Tuambie ni namna gani mmepokea mashindano haya mpaka sasa, mnashinda mechi ya pili mfululizo, ya kwanza mkiwa mmetoa sare, pengine mnaona njia gani kuelekea kwenye fainali ya michuano hii?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumevuka hii hatua. Naamini kila mchezo tunauchukulia kwa uzito wake. Sisi tunacho plani zetu ni mpaka tufike fainali ili tuweze kuchukua ubingwa wa CECAFA.
Ilikuwa ni ngumu namna gani labda mchezo wa leo kushinda kulingana pia na muda ambao umepangwa kucheza ni mchana tu?
Kwanza kwa ujumla hii ndio kazi yetu. Hamna muda ambao tutaweza tukakataa kucheza mechi.
Ndio.
Muda umepangwa, sisi tulikuwa tushajiandaa kwa sababu tushafanya mazoezi mida kama hii, kwa sababu tulikuwa tunajua itatokea tutacheza muda kama huu. Kwa ujumla sio mbaya, japo tulistruggle, haikuwa nzuri mwanzoni, lakini muda ulipokuwa unazidi kwenda timu ilikuwa inazoea hali, ndio maana mpaka muda huu tukapata ushindi.
Deus kutoka Pamba Jiji, sasa hivi Singida Black Stars kuelekea msimu mpya, mashabiki zako wategemee nini?
Waendelee kunipa sapoti na kuipa sapoti kwa ujumla timu, kwa sababu naamini timu imejiandaa vizuri, imefanya usajili mkubwa kutokana na wachezaji waliowaleta. Kila mchezaji ana experience na ana uwezo wa mpira kiujumla. Naamini tutafanya vizuri zaidi.
Kitu mnakipata kutoka michuano hii kuelekea kombe la shirikisho?
Ndio, haya ni maandalizi ya kombe la shirikisho.
Shukrani sana.
Asante sana. Asante sana.